Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Tuanze udukuzi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atia neno kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni mkakati mpya chanjo ya corona. Mkakati gani huo? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika simulizi ya mama wa askari polisi aliyetoweka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Maumivu utitili wa tozo, Mwigulu watoa matumaini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Msimamo ACT Wazalendo, Othman afichua sababu mbunge CCM kujiuzuru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi Jumanne leo. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni ukweli waanikwa, tozo za miamala ya simu za mkononi, ni kuhusu mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali kwa mwezi huu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika waziri mkuu aongoza mamia kumzika waziri kuandika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika level seat daladala yachukua sura mpya, LATRA wafunguka changamoto ya utekelezaji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika sita mbaroni tuhuma za udhalilishaji da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi ahimiza uwepo wa ushirikiano kati ya TRA na ZRB. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tuitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni vilivyotawala katika maziko ya kuandikwa, waziri mkuu amwakilisha Rais Samia, serikali yasisitiza itaendeleza mipango yote iliyoachwa, viongozi watoa ya moyoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika wasiojulikana waua watano kwa mapanga ubakaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Shaka agusia vyombo vya habari wapinzani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika mwenyekiti CCM Mara, tumuunge mkono Rais Samia kwa kupata chanjo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Naibu waziri madini awataka watumishi kuzingatia ushirikiano. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia gazeti la Majira limeandika ngano, nyama, viazi vyachangia mfumuko wa bei. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiachana na gazeti la Majira, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni shahidi Sabaya aliyewekea bastola kichwani mdomoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yatoa masharti uchaguzi wa Konde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia afunguka kukamatwa kwa Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika sababu kupaa mfumuko wa bei hizi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Rais Mwinyi ataka TRA ZRB kushirikiana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika bodaboda zaidi ya 50 za kamatwa operation kamata kamata ya polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Baba ajinyonga hadi kufa baada ya mke kumwachia watoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Ipatie gazeti la Nipashe Jumanne leo usome kwa uzuri habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamhuri, lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri ni zengo la mafuta, maslahi binafsi ya vigogo yatajwa kuongeza bei za dizeli petroli nchini, wapandisha usafirishaji kutoka 100,000 hadi 165,000 kwa tani.
Rais Samia ambana waziri Septemba kushusha usafirishaji hadi shilingi 13,000 kwa tani. EWURA yataka maelezo hasara ya shilingi milioni 300 kwa taifa, ya walima barua PBA. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika chanjo ya korona yagombewa nchini, Dar es Salaam, Moshi, Arusha wataka upendeleo, waongozaji watalii waomba ruhusa kuagiza chanjo, wananchi waweka kando propaganda na kuamua maisha kwanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Ofisa PSSF mbaroni kwa wizi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia makala katiba 2025 itamke kama ni ujamaa au la, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Michezo, Messi na ukurasa wa mwisho Camp Nou, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Jamhuri. Jamhuri ya habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wananchi wamgomea DC Julius Mtatiro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Mahabusu walalamika kwa DPP kubambikiwa dawa za kulevya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamhuri, ambalo husema tunaanzia wanapoishia wengine. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa urefu zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele ni matukio mauaji yaendelea kutikisa nchi, watatu kwa mpigo wauliwa kikatili Bagamoyo katika matukio tofauti, bibi na mjukuu wake wauawa kwa kukatakatwa huko Nzega. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika waziri mkuu aongoza maziko ya kuandikwa Shinyanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Jaji mkuu aomba magereza kuongezwa kila wilaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Profesa Mkenda amtumbua kigogo TFRA. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika mvumbuzi wa dawa ya VVU na ukimwi ameangukia Wizara ya Afya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu lenye husema kata kiu ya michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele ni kitu kwa kitu. Simba yashusha striker Mwili Jumba mbadala wa Tuisila Balaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Chama auzwa pesa ndefu, Waarabu wafanya kufuru, atolewa kikosini Simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Msimbazi, Yanga SC Azam FC kama mbele. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Madison kwenda Arsenal ni kujikaba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Wakongo wameongeza nguvu katika mwili wa ajibu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Kagame kesho Jumatano, Azam FC versus Big Bullets. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, mechi ikipigwa saa 1 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Sport Extra. Sport Extra Jumanne ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Aucho achota milioni 115.6 Yanga. Kocha Simba ahusika kwenye dili lake. Mshahara wa banda Simba Sports Club ni kufuru. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika milioni 346 za mpeleka Kisinda Morocco, mbadala wake huyu hapa Shikalo Metacha bye bye Yanga. Mastaa Yanga Simba Azam wapata chanjo ya corona. Mkude wa kwanza kuripoti kambini Simba. Waarabu wa mchomo wa Chama kwa bilioni 1.8. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Yanga yamaliza kazi kwa Bagala Litombo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele siku hii ya leo ya Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2021.
Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Kama wewe ni mpya, bonyeza alama ya kengele pia ili upate taarifa za habari mpya pindi zinapowekwa. Lakini kikubwa tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tu follow huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Mimi naitwa Shekhani Mzaina.